Ni mchawi wako aliyekuambia kwamba hayo ni magumu, huyo ni mchawi wako. Lakini ninaye Yesu, ninaye Yesu ambaye anasema ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminiye. Amesema ya kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana. Haijalishi unapita wapi, haijalishi una nini, ukimpa Yesu Kristo maisha yako, ninataka nikuambie ya kwamba historia yako inabadilika. Baada ya kuitwa mwenye pepo, unaitwa mtakatifu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Ni nani aliyekuroga? Ni nani aliyekuroga? Ni nani aliyekuroga mpaka unaruhusu mwili wako uwe nyumba ya mapepo? Nguruwe wamekataa kuishi na mapepo, wakaona ni afadhali wafe kuliko kuishi na mapepo. Lakini wewe umeng'ang'ana na mapepo. Ninataka nikwambie, yupo Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu asiyeshindwa, yuko Yesu anabadilisha maisha ya watu katika jina la Yesu. Sikia nikueleze, sikia nikueleze, kama unamfahamu mchawi maarufu wa mahali hapa, kamuulize anachokipata kupitia Yesu anayetangazwa mahali hapa. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, inaweza ikawa hunielewi, lakini wachawi wa mahali hapa wanakiona cha mtema kunde, maana kamanda yuko hapa, maana kamanda yuko hapa, maana kamanda yuko hapa. Wanasema ya kwamba mnaondoka lini? Ninataka niwaambie kwamba hatuondoki mpaka kieleweke. Lazima muamini Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Wakatuuliza, sikia, wakatuuliza, wakatuuliza, uliza useme kwamba waliuliza nini? Waliuliza nini? Wakauliza wakasema, kwenye ule uwanja ambao ni makazi ya wachawi, mnawezaje kuishi pale pasipo kujua ya kwamba tuko na mfalme wa wafalme, tuko na Bwana wa mabwana, tuko na Mungu wa miungu, tuko na jina lipitalo majina yote, ambalo kila jina linapiga magoti ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu ndiye Yesu. Huyu ndiye Yesu. Kama vile ambavyo walimuuliza Yesu kwamba unaondoka lini kwenye mipaka yetu, kama vile ambavyo watu wa mji ule wa Wagerasi walimuuliza Yesu ya kwamba unaondoka lini, kwa sababu waliona mipango yao inaharibika, kwa sababu waliona vitu vyao vinaharibika, kwa sababu waliona uchawi wao unaharibika, kwa sababu waliona uganga wao unaharibika. Wakamuuliza Yesu ya kwamba unaondoka lini, wakamsihi. Na sisi wanatuuliza ya kwamba mnaondoka lini. Ninataka niwaambie ya kwamba hatuondoki kwenye mipaka mpaka mchawi mmoja ape Yesu maisha yake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Sikia nikwambie, sina wasiwasi naye.